Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ametakiwa kufika mbele ya tume ya maadili na kupigana na ufisadi EACC tarehe 27 mwezi huu bila ya kufeli. Kupitia kwa barua iliyoandikwa kwa mbunge huyo, tume ya EACC imemtaka Barasa kujiwasilisha kwenye makao makuu ya tume hiyo kuandikisha taarifa kuhusiana na tuhuma za hongo ya takriban shilingi milioni 2. Barasa anatuhumiwa kupokea hongo hiyo kutoka kwa mwanakandarasi mmoja, ikiwa ni malipo ya kumsaidia mwanakandarasi huyo kupata kandarasi ya kutengeza barabara. Barasa akidaiwa kupokea fedha hiyo kwenye akaunti yake ya benki ya Cooperative Disemba mwaka jana. Kulingana na mwanakandarasi huyo, mbunge huyo aliahidi kumpa kandarasi ya ujenzi wa barabara tofauti eneo bunge la Kimilili, kwani alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kama mwenyekiti wa kamati ya barabara bungeni. Mbunge huyo sasa akitakiwa kufika mbele ya tume hiyo, Barasa ametupilia mbali tetesi hizo, akisema kuwa fedha hizo alizopokea ilikuwa ni mkopo.
There is my friend, a politician who lost a gubernatorial contest in one of the counties in Kenya, who borrowed money from me during 2022 general elections campaigns. But the person lost the seat, but never returned the money back to me. So this person, on 13th of December last year, I borrowed money from her about 2 million shillings. They said money which was wired to my cooperative bank account.
Barasa ameishtumu tume hiyo ya EACC akisema kuwa kamwe hatajiwasilisha mbele yake, akisisitiza kuwa haina uhuru wa kufanya uchunguzi kuhusiana na fedha hizo.
You have teamed up with this person to force me to pay a debt which I will not pay because myself I understand. But for your summons, I will not come. I will not show up. For me to appear before you to facilitate investigations into a civil matter, a matter where you have got no jurisdiction, I say, Tawe, I will not come.
Aidha, Barasa amesisitiza kuwa yupo tayari kufika mahakamani na kuwa hatalipa fedha hizo.
This money was advanced to me as a soft loan. Now, when it came to payment, I told this lady that you remember you borrowed 4 million from me when you were running for a gubernatorial elections in this country. The said person took me to the DCI division in Karen. The matter was dismissed. Let the lady go to the civil court, let her go to court, and I'll meet her there in court.
Ian Keitani, Runinga ya K24, Nairobi.